Karibu na tena kwenye Neno na Ulimwengu wa Milele. Leo tunazungumzia siri kubwa. Eti tunazungumzia siri kubwa kuhusu nini? Kuhusu nguvu ya neno. Je, umewahi sikia neno ama unasikianga neno? Ama neno inakupita masikioni ikienda? La muhimu kujua inahujue neno kwanza ni nini na ina maana gani na ina nguvu gani. So, samahani, tungetanguliza na salamu ni asalamu alaikum alamatullahi wabarakatu, ama shalom shalom shalom, ama amjambo ama jambo kwa wenye wanaelewa lugha hizo zote nimeongea. So, kama hujawahi jua ama hujawahi elewa, kila siku tunazungumzia na kila neno tunalosema lina uzito fulani ama lina uzito mkubwa. Juu wakati unaongea lazima uongee neno. Kwa nini? Maandiko inatuambia nini? Mutu hufungwa na imetoka kinywani mwake. Mutu hawezi fungwa na chenye hakijatoka mdomoni mwake. Na hiyo ndo siri ya neno. So neno kwa ujumla lina uzito. Neno lina uzito. Ukienda Mathayo utaona neno alikuwepo. Lakini leo sitaki tuende huko. Kwa sababu nakwambia neno ni nini? Neno linaweza kukujenga ama neno linaweza kukubomoa. Je, unaamini kama neno linaweza kujenga ama neno linaweza kubomoa? Kama unaamini neno linaweza kubomoa, kitu na kuomba tu ni kufanya subscribe ndio kila kitu ikuwe pahali yake. Pia neno linaweza kuletea utulivu wa moyo ama utulivu wa amani na utulivu wa vita. Kwa mfano, kama watu wanapigana kikundi fulani ama kabila fulani, kama mapanga, mashoka, manini nini zimeingia, kitu inasaidia ni kitu kimoja tu, kitu inaitwa neno. Ndio kila wakati inasaidia. Kiongozi wao amesema hivi, kiongozi wao wake amesema hivi, ama ametamka neno fulani, wote wakaweka silaha zao chini. Neno linaweza ponya moyo wako. Neno linaweza vunja moyo wako. So neno na ulimwengu wa milele, hiyo ni neno nilichagua tuitumie kwa hii mazungumzo ya kiroho, ya kisayansi na ya kiteknolojia pia na ya kisiasa. Juu neno ni ndo msingi wa kila maisha yetu. Katika maandiko matakatifu kama kawaida imeandikwa, maisha na mauti huwa katika uwezo wa amani. Kidogo tu, neno maisha na mauti, maisha na mauti, sijui kama nipata vizuri. Jina maisha marefu, mauti, mauti ni watu wamekufa, huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Kama nipata, tunaongelea neno, lakini neno iko na kipaumbele fulani. Kwa nini? Maisha na mauti huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa nini iko katikati ama katika uwezo wa ulimi? Ulimi uko wapi?
Ulimi iko mdomoni, na ulimi ndo utamuka neno. Ulimi ndo utamuka neno, mutu anapona ama anafanya nini ama anafanyika kitu kingine chochote. Kama una Bible hapo karibu, enda usome Methali 18 hapa mstari 12 Methali 18 mstari 10 nini mstari 21 itakuonyesha hiyo mstari nilikuwa nimesema maisha na mauti huwa katika uwezo wa ulimi. Methali 18 mstari hapo 21. Kabla sijaenda mbali, bado niko hapo na utangulizi. Hii inatufundisha kuwa maneno yetu si ya kawaida. Maneno tunatamka kila wakati, usiyatamke ovyo ovyo. Kwa nini? Siyo ya kawaida, sio ya kawaida. Kitu ya kwanza unafaa ujue maneno tunatamka. Kitu ya kwanza unafaa ujue ni silaha ya kupigana, ni nguvu ya kujilinda, pia ni mbegu ya kupanda, ni nguvu na mbegu na silaha za kutumia kwa kila njia, kwa kila mteremko wa maisha yako. So ukisikia neno limetajwa mahali fulani ama limesemwa mahali fulani, eda wewe linakuhusu ama halikuruhusu, mambo inafujwe ni mangapi? Ni matatu. Hiyo neno itakuwa ni silaha kwa watu fulani, ama itakuwa ni mbegu imepandwa kwa watu fulani, ama itakuwa ni nguvu imetiwa kwa watu fulani. Pia nikiongezea neno pia ni nguvu ya kuumba. Hii, si kama naelewa hapo, ni nguvu ya kuumba. Tukirudi nyuma pale mwanzoni, Mungu aliumba mbingu na dunia kutumia neno ku na vikakuwa. So unasikia neno ndo kila kitu maishani mwetu, mdomoni mwetu. So tusitumie neno ovyo ovyo ama tutamke vitu ovyo ovyo ovyo. Tukuwe tunatumia neno kwa wakati unafaa. Si unarupuka pale popote, ona huyu, ona mjinga hii, ona pumbafu hii. Pia inafaa ufikirie sana sana. Sema hapo kwa kufikiria. Inapofikirie, ukiambia mtu unaweza, ukitumia neno unaweza, mtu ataweza. Kwa nini? Atajenga imani through ile neno umemwambia. Kumwambia peke yake anaweza, utaona kazi anafanyia usiku, Mungu tu ndo anajua. Pia ukimwambia anaweza, unamjenga nguvu ya kufanya nini? Ya kuendelea. Ndio maana wanakuambia, ukiambia mtu yote anaweza, awe mfanyakazi, awe ni mtoto, awe ni mama, awe ni baba, awe ni bwanako, awe ni bibi yako, awe ni shosho yako, ukimwambia anaweza, unakuanga umemjengea ile nguvu ya kuendelea. So nimekwambia ukitumia neno yote inafaa utumie kwa mtu, eda kibinafsi, eda unampenda, eda humpendi, neno yote utatumia kwake, kuna kitu fulani itabadilisha maishani mwake. Sasa kinyume ya kuweza, ukiambia mtu naweza, unakuwanga umemjengea safari ya kuendelea. Lakini sasa Utamke neno, mwambie mtu wewe hufai. Kwa maindi yake unafikiria atafikiria nini? Wakati unamwambia wewe hufai, unamharibia ndoto yake milele. Kwa nini? Atakuwa kila pahali anajishukushuku, anajishuku, mi sifai kwa jamii, kwa familia, kazini, yani everywhere. Ukishamwambia mtu hafai, unakuanga umemharibia ndoto yake ya maisha ya milele. Ndio maana tunakwambia neno na maisha ya milele. Tukienda polepole, na leo sitaki kuongea mingi, lakini nilikuwa nakupea utangulizi kuhusu neno. Tushaongea mbili tatu, lakini tukimalizia, nataka nikupee ushauri mmoja tu kuhusu neno. Chagua maneno yako kwa hekima. Inafaa uchague maneno yako kwa hekima ya kuambia mutu. Zungumuza neno la matumaini kwangu, na mimi pia nizungumuze neno la matumaini kwako. Alafu mbele, nyuma, katikati, juu, chini, tumtumainie Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Yeye ndo mwenzi wa kila jambo. Kitu ya pili inafaa ufanye kwa hii maisha, inafaa utoe neno la faraja. Ati utatoa neno la faraja kwa nini? Lazima ujifunze kufariji mutu, si kukemea mutu. Juu maandiko inasemaje? Kutegemea binadamu alaaniwe. So kwa ile neno yote inafaa utumie, inafaa ufanye nini? Jifunze kufariji binadamu mwenzako, ndo ufalme wa Mungu ama siku ya kiyama tutapewa nini? Kama hujajua tutapewa nini, nimekupea hapo challenge, enda kwa section comment, uandike jibu hapo. Kitu cha mwisho nataka kuambia, nataka ujifunze kujenga neno la imani. Jenga neno la imani. Kwa nini? Matendo yote bila imani amekufa. Matendo yote bila imani amekufa. Hijalishi unatenda nini, hijalishi unafanya nini, lakini bila imani, bila kuamini, hakuna kitu yoyote unafanya, ni kama kupaka umbwa rangi. Na inafaa ukumbuke neno tunaongelea kwa siku ya leo linaweza kuwa taa ama giza kwa mtu mwingine. So ni uchague eda ufanye nini, uongee neno la kuangaza kwa mtu mwingine ama la kuweka giza kwa mtu mwingine. Wakati nimekwambia neno linaweza kuwa taa ama giza kwa mtu mwingine, jiulize kwa upande wako, unataka kufanyiwe nini? Chenye unataka kufanyiwa ndo pia na wewe inafaa ufanye. So rafiki yangu, leo chagua kutumia maneno yako vizuri, kwa sababu neno dogo ama neno ndogo linaweza kuanzisha mwanga mkubwa katika maisha ya mtu mwingine. Pia kama umejifunza kitu leo, hakikisha umesubscribe, Ubofye kengele na uendelee nasi kwenye safari hii ya maarifa na msukumo. Hii ni Neno na Ulimwengu wa Milele, na mimi hapa ni Master. Watu wengi najua tumezoeana kwa saluni, kusonga nywele, kufanya nini na nini, lakini raundi lazima neno la Mungu tuliweke mbele juu dunia penye inatufikisha inatuonyesha bila kuongea tutakufa kama mazuzu.